Juu ya elimu yake nilivyotafsiri, na nimetafsiri hivi hivi. Sasa tuangalie vitabu vya tafsiri kwenye hii aya tukufu, kwa sababu kwenye vile nilivyotafsiri imekuwa kama nimembandika Mwenyezi Mungu uongo.
Hiya ala ilmi wa adallahu Allahu ala ilmi, Mungu akampoteza huu mwenye kuabudu jiwe hali ya kuwa Mungu mwenyewe ajua ni mpotevu. Hiya ala ilmi wa adallahu Allahu ala ilmi, Mungu akampoteza huu mwenye kuabudu jiwe hali ya kuwa Mungu mwenyewe ajua ni mpotevu. Hiya ala ilmi wa adallahu Allahu ala ilmi, Mungu akampoteza huu mwenye kuabudu jiwe hali ya kuwa Mungu mwenyewe ajua ni mpotevu. Mungu amempoteza hali ya kuwa Mungu amjua huu ni mpotevu tayari. Imetiliwa nguvu na aya kwenye sura An-Najm, inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu biman ihtada. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamjua zaidi yule ambaye amepotea katika njia yake na amjua yule mwongofu. Kazi ya Mungu hiyo ya kujua mpotevu na mwongofu. Kwa hiyo Mungu amjua yeye, si kwamba ule mtu mwanachuoni. La, aya hii haikumshukia mwanachuoni. Kwa hiyo ndugu yangu, lete maghfira. Umemzulia Mungu urongo, na hilo ni dhambi kubwa kushinda madhambi mengine yote ambayo kwamba yaliyotajwa. Umemzulia Mungu urongo, na hilo ni dhambi kubwa kushinda madhambi mengine yote ambayo kwamba yaliyotajwa. Umemzulia Mungu urongo, na hilo ni dhambi kubwa kushinda madhambi mengine yote ambayo kwamba yaliyotajwa.
Kwa hivyo ni ubaya kumbandika Mwenyezi Mungu uongo. Kwa hivyo umenzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambalo ni jambo kubwa sana la kumzulia Mwenyezi Mungu, la kushinda mtu kucheza zefe, la kushinda mtu kusoma hivyo, la kushinda mtu kuabudu makaburi, la kushinda kitu chochote. Sasa nataka niwathibitishieni ya kuwa ni kweli hapa nimenzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama nimenzulia Allah, nikupe silsila ya hawa wanavyoni, pia uchangaze wazi ya kwamba hawa wote walikuwa warongo walomzulia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wa adallahu Allahu ala ilmin. Hapa kwanza tutaanza na tafsiri ya Sheikh Abdullah Al-Farisi. Hii ni kukumbuka kumbukumbu za wema waliopita, kwa kuwa ni katika wanazuoni wetu waloenda mbele za haki, tulowathamini na tulotambua ilmu zao na walosimama imara sana katika gurudumu la kuipeleka mbele sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juu ya kuwa tafsiri yake kuna wanaoikosoa katika watu wa bidaa, lakini sisi tunasema ya kwamba kazi amefanya na hii ndiyo sadaqatun jariya yake. Msikilize alivyosema, wa adallahu Allahu ala ilmin. Sheikh Abdullah Al-Farisi asema, na Mwenyezi Mungu akamwacha apotee pamoja na kuwa ana ujuzi. Mwenyezi Mungu akamwacha apotee pamoja na kuwa ana ujuzi, pamoja na kuwa mwenye kupotea ana ujuzi. Sheikh Abdullah Al-Farisi rahimahullah. Kwanza tumeanza na tafsiri hiyo yake ya Kiswahili ya kuwa alisimama msimamo huo kwenye hii aya, na alichukua uelewa wapi? Nitawapelekeni alichukua uelewa wapi mpaka akatafsiri tafsiri kama hiyo kwenye Turjumatul Muntakhab fi tafsiri al-Quran al-Karim ila lughati as-Sawahiliya, kitabu maarufu cha Ali ibn Muhsin al-Barawani. Sikiliza alivyosema, alisimama msimamo ule ule wa Sheikh Abdullah Al-Farisi rahimahullah, akasema wa adallahu Allahu ala ilmin, kwenye aya ya 23 ukurasa 1400, ukurasa 1140, na Mwenyezi Mungu akamwacha apotee pamoja na kuwa ana ujuzi. Huyu shekhe mwenye turjuma Al-Muntakhab vile vile akaishika tafsiri Ya almarhum Sheikh Abdullah Al-Farisi ya kuwa Mwenyezi Mungu akampoteza na ujuzi wake alonao maadamu amesimama kuifuata hawa zake za nafsi. Twaib, hawa kwanza ni wawili wenye tafsiri za Kiswahili zilizoenea katika dunia nzima, zilizoongoza watu wengi. Suala ni kuwa je, hawa pia wamemzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala urongo? Hawa pia walikuwa waongo? Hawa pia walikuwa ni azanadika? Kalla, hawakuwa waongo wala hawakuwa mazanadik, kwa sababu wametafsiri tafsiri hii kwa kutegemea vitabu vilivyotegemewa katika kuitafsiri Qur'ani tukufu. Kwa hivyo tafsiri hizi mbili muelewe vizuri sana wasikilizaji, ya kuwa hapa wamesimama msimamo wa Mwenyezi Mungu kumpoteza huyu aliifuata hawa zake za nafsi pamoja na ujuzi alonayo. Wametegemea tafsiri gani? Hawa kwanza tumesema hawakumzulia Mungu uongo. Sasa ikiwa tegemeo la tafsiri niliyoitegemea ni kumbandika Mungu uongo, basi hawa wawili nao kubali kwamba kuwa wamembandika Mungu uongo. Na kalla, haliwezekani kabisa kwa jitihada waliokuwa nayo, kwa sababu watukufu hawa tuliowataja, mmoja Mwenyezi Mungu amrehemu, walijua kuwa kumbandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio akida. Akida si kumbandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si akida kumbandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo, bali kumbandika Mwenyezi Mungu ni udhalimu na kumbandika Mwenyezi Mungu ni uzanadik. Qur'ani inasema waman adlamu mimman kadhaba ala Allahi wa kadhaba bisidqi idh jaahu, kwa maana hakuna aliyedhalimu zaidi kumshinda au hakuna dhalimu mkubwa kuliko yule aliyemsingizia Mwenyezi Mungu urongo na kukanusha ukweli umjiliapo. Huyo ndiye dhalimu mkubwa. Kwa hivyo kumbandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si akida, wala hatusemi kwamba kuwa kumzulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo ni akida, twasema ni udhalimu na ni uzanadik. Na uzanadik uko wapi na uongo uko wapi wa kumbandika Mwenyezi Mungu na kumbandika mtume wake na wanavyoni kwa jumla, wengi wao kubandikwa maneno ya uongo uko wapi? Hatukadirii Sheikh Abdullah Al-Farisi kuwa kwa tafsiri hii alisimama msimamo wa uongo kumbandika Mwenyezi Mungu, au mwenye Turjumatul Muntakhab kuwa alitegemea kumbandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uongo, lakini walitegemea hapa. Sikiliza sana, kwa sababu limefanywa ni kubwa kwamba mbele ya mimbar amembandika Mwenyezi Mungu uongo.
Ndugu yangu, lete maghfira na ulete istighfari, na hapo kumbuke uko juu ya mimbar unamsingizia Mungu urongo. Ndugu yangu, lete maghfira na ulete istighfari, na hapo kumbuke uko juu ya mimbar unamsingizia Mungu urongo. Ndugu yangu, lete maghfira na ulete istighfari, na hapo kumbuke uko juu ya mimbar unamsingizia Mungu urongo.
Hakubandikwa Mwenyezi Mungu uongo, kumetegemewa vitabu vya tafsiri, uloshika barabara moja katika ile tafsiri uliyoitegemea. Hawa waheshimiwa, kwanza msikilizeni Sayyid Qutb rahimahullah kwenye kitabu chake kikubwa Fi Dhilali al-Quran, kwenye neno la Mwenyezi Mungu wa adallahu Allahu ala ilmin, asema ala ilmin min Allahi bistihqaqihi lidhalala, yani kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu kwa kustahiki kwake upotevu. Ona janibi ya kwanza, akampoteza Mwenyezi Mungu ala ilmi, kwa elimu yake Mwenyezi Mungu kujua kustahiki kwake upotevu. Kisha akasema au